Huyu ni nani bro kwako?
This is my girlfriend.
Na huyu?
That's my sister.
Umekaa na huyu kwa mapenzi kwa muda wa miaka mingapi ama miezi ngapi?
It's about 4, 5 months. Yeah, we are dating. Yeah.
Kweli?
Yeah.
Mbele ya nani?
I don't swear.
You don't swear.
Yeah.
James 5:12 says, and above all, do not swear.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Enda mbusu basi.
Is it necessary?
Enda, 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 enda mkae karibu na yeye.
Is it necessary?
Eh?
Babe, what's going on?
Songa hapa bro, Brian.
What's going on, babe?
Na sister yako ako hapa anatuvuruga juu ya pesa zake.
Bro,
Oh, sijui we lied.
Oh.
ni bibi yako huyu? Eh?
Niambie watu.
We lied about what?
Na si ule Sharon, sitaki kuongea kitu chochote, sawa sawa.
Anadai tumemdanganya nini?
Sharon ako ametulia tu. Huyu ni nani kwako bro?
Ameshinda hapa akiongea tu about pesa ndo.
Hey, Patricia, nyamaza kidogo. Huyu ni nani bro kwako?
This is my girlfriend.
Na huyu?
That's my sister.
Umekaa na huyu kwa mapenzi kwa muda wa miaka mingapi ama miezi ngapi?
It's about 4, 5 months.
4-5 months.
Yeah.
Mmekuwa mkishiriki na conjugal rights? Sababu najua girlfriend lazima labda muwe mnafanya tendo la ndoa.
Well, and not yet cause relationship yetu bado ni young. 5 months bado ni young.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Ni she's your girlfriend by the name too.
Yeah, we are dating. Yeah.
A date.
Yeah.
Unangoja when the right comes, mupropose, ndo labda mjue kama atakuwa bibi yako ama atakuwa bibi yako.
When the right time comes, then yeah. Yeah. Yes.
Kweli?
Yes.
Yeah.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Mbele ya nani?
I don't swear.
You don't swear.
Yeah.
James 5:12 says, and above all, do not swear.
Mm-hmm.
Sawa sawa.
Mm.
Okay, nimeona wewe ni mtu wa kanisa kabisa. Eh?
Yeah.
Unapenda dadako?
Sana.
Unampenda kabisa?
Sana.
Nikuulize swali.
Uh-huh.
Mtu akija hapa akwambia nataka kumaliza dadako, unaweza msaidia?
Eh. Ai, hapana.
Eh?
That's blood. That's my family.
Hujaelewa swali, nasemaje? Mtu akija hapa akwambia nataka kuua dada yako pale, ako na panga kabisa, utakubali auawe?
Kummaliza kivipi? Eh. Eh. Siwezi kubali.
Eh?
Siwezi kubali.
Eh. Mtu akikupea milioni 1 akwambie nataka tumalize dadako, nakupea milioni 1.
Eh. Eh. Ah. Ah, siwezi kubali. Siwezi kubali.
Hmm?
Siwezi kubali.
Uwezi kabisa.
Siwezi kabisa.
Brother yako anakupenda Sharon. Unaona vile anakupenda? Eh? Ni pesa ngapi unaweza pewa ndio usaliti dadako pale?
Mimi siwezi saliti family juu ya pesa. Eh.
Uwezi.
Siwezi.
Okay.
Yeah.
Okay. Unajua mtu anaitwa Brian Nyongesa?
My brother-in-law. Huyu hapa.
Huyu.
Yeah.
Okay, kama unamjua.
Yeah.
Brian Nyongesa. Amekuongezea nini kwa account?
Alikuwa anafaa kunipea kitu.
Ninauliza tu, si anaitwa Nyongesa. Nyongesa ameongeza nini kwa account yako?
Oh. Well, hajaniongezea kitu for now. Yeah.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Ashakutumia hela?
Yeah, kama as a brother, yeah, sometimes almost 50, 50K, 20K, yeah.
Kama ngapi ikiwa mingi? 50,000. Huyo jamaa kuna kazi?
Hapo sasa sijui.
Brother yako in law bro.
Simjui, simjui ndani kabisa.
Nyinyi ni kama mandugu, hata mwanza nimeona mnasalimiana hivi.
Simjui kwa ndani kabisa.
Eh?
Simjui kwa ndani kabisa.
Lakini ako na kazi.
Najuanga tu, I think so. Kama lakini sistangu alikuwa na kazi.
Sister yako alikuwa na kazi.
Alikuwa na kazi na pia bado anasoma.
Na alikuwa anakutumia do.
Yeah, pia mimi alikuwa anatumia. Yeah.
Okay, lakini unampenda.
Sana.
Nenda salimia sister yako vizuri bana. Kwani wewe ni adui?
Nimi si ni sistangu, siwezi kataa kumsalimia. Hey.
Ukiangalia vizuri hapa, damu ya Judas.
Lakini anakaa
Sasa ni Judas Iscariot iko hapo kwenye familia.
Judas kwa nini?
Hata nashindwa ni kwa nini nasema hivyo. Huwezi saliti dadako kabisa, sio?
Ah, siwezi msaliti.
Iskarioti wa sasa ndiye huyu hapa kabisa. Sijui ni huyu Judas ama ni wewe.
What's going on?
Patricia, huyu ni nani kwako mami?
Sasa nataka niseme nini?
Nataka useme ni nani kwako.
Bro, naomba uende usimame nyuma ya bibi yako.
Okay. Oh God.
What's going on?
Ah, tulia, usiulize swali bro. Umesimama nyuma ya bibi yako.
Yeah.
Mwambie nampenda.
Babe.
Unajuaje mko romantic?
Babe, nakupenda.
Hmm. Hmm.
So,
Ambia bibi yako nampenda.
babe.
Tunataka tuwapee gift.
Yes.
Kwanza wewe umeletewa PS5. Na sasa hata nimeiona kwa gari pale.
Oh wow.
Eh?
Thank you.
Nakuletea PS5.
Thank you.
Nasikia wewe ni gamer.
Yeah, magema.
Nimekuletea PS5 sababu wewe ni mtu mzuri. Haya, ambia bibi yako mambo matamu tu kidogo.
Thank you, thank you.
Tulete mzigo wako ukabidhiwe, alafu tujue mambo inakuwaje.
Lakini sasa hey, mambo gayo na mambo yanga tukiwa wawili peke yetu sasa.
PS5 iko? You appreciate her. Kwani huwezi ambia, si ulisema ni mtu wako?
Babes, you know you're very beautiful.
Yeah.
And I love you so much. Mbona unacheka?
Kaka, uko salama?
Eh, niko sawa, niko sawa.
Okay. You love your wife so very much.
Yes. Yes.
Bro, Your girlfriend.
Not wife, girlfriend.
Wewe unapenda huyu?
Yeah, of course, yes.
Unampenda kama nani?
Yeah. Now she's my wife to be. Kwa sababu si amenikataa.
Eh.
Si amenikataa. So nitadu. She'll be my wife.
Hey.
Hapo inakuaje? Nikumbushe jina.
Hillary.
Hillary.
Yes.
So mnapenda huyu mwanamke nyewe wawili. Eh? Nasikia kwa inanga kuna wakati fulani alisema that will be an awesome threesome. Kaka.
Unanipeleka haja nisichome.
But nimechomeka kitambo.
Nisimame mbele tena niulize. Wewe unapenda huyu? Unampenda?
Unajua mapenzi ni aina tofauti.
Nauliza, feel your love.
Hmm?
Feel your love. Mapenzi ambayo inashirikisha kulala pamoja, kushiriki tuseme ngono tu sababu si jina nzuri kulitumia, lakini yes, like ni bwana yako, nampenda kama bwana yako, kama boyfriend yako, mnaweza fanya kitu chochote ambacho baba na mama yako wanaweza fanya.
Romantic love. Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini umekataa?
'Cause napenda huyo kwa hapa.
My friend.
Hey.
Eh? Mbona sielewi? Kuna vile ambavyo unaweza nielezea kile ambacho kinaendelea kati yenu wawili? Wacha nirudi nyuma hapa niangalie, niwatazame vizuri.
Sasa hapa tu kuna nini ya kueleza?
Eh?
Unasema tu kenye iko.
Eleza tu. Eleza kile ambacho unaelewa. Usije ukasema kenye uelewi, sio?
Okay, huyu okay, huyu ni naweza sema nampenda tu kama rafiki.
Ai ai ai. Ati unampendaje?
Huyu ni rafiki.
Kama rafiki?
She's just a friend.
Eh? What do you mean? Director, nizumie ndugu yangu hapo. Nasemaje?
Nampenda tu kama rafiki. Yeah.
What do you mean?
I knew her through the
Lakini amekuwa mpenzi wako kwa muda wa miezi 5.
hii maneno imekuwa ngumu.
Kwani Mkikuyu pia, sio?
Ah, mimi si Mkikuyu.
Mbona kataa sister yako ni Mkikuyu? Kwani wewe utakosaje kuwa Mkikuyu? Ama ni juu unaona penye naelekea?
Okay. Yeah.
Si kwenu ni Nyeri? Nyeri si wa Kikuyu?
Ni Wakikuyu.
Mbona unakataa?
Ah, unajua kuna ukisema mtu ni Mkikuyu, kuna the other implementation.
Oh, sasa nishakuelewa. Umeelewa ile kupenda hela. Haya sawa. Wewe ni Mkikuyu. Sasa huyu ni nani kwako? Huyu mrembo anapenda kujipodoa sana. Huyu ni nani kwako huyu?
Ni rafiki yangu
Rafiki yako. Ulimjua kupitia nani?
kupitia my brother-in-law.
Mshashiriki mapenzi pamoja?
Na hatujawahi.
Eh.
Yeah.
Ni friend.
He's just a friend.
Unajua ni bibi ya bwana ya sistako?
Hey. Sikujua ni like wako close hivo.
Hmm?
Sikujua wako close hivo sana. Mi nilikuwa naona ni kama kuna uhusiano lakini si ya kimapenzi.
Mm.
Yeah.
Kwa nini wewe unakataa kwamba huyu si mtu wako na ulikuwa umetuambia ni bibi na ni she is your girlfriend?
Lakini sasa unaona ni mrembo, mi nikiuliza swali kama hiyo ndakubali tu she is my girlfriend.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ulikuja kusema airport huu ni mpenzi wako?
Eh.
Hmm?
Hiyo swali ni ngumu haki. Eh.
Is by any chance ulipewa hongo na Omondi?
Sababu
Omondi? Si ulikuwa umeangalia chini bro. Kwani kunaenda aje? Is by any chance Omondi alikuwa sorry, Brian alikuwa amekupea kitu chochote? Is by any chance Brian alikuwa amekupea anything Hillary?
Yeye hunipea lakini si kama hongo.
Mm.
Eh, yeye hunipea ile like mingi amewahi nipea ni 50K.
Pesa mingi zaidi ashaikupea ni ngapi? 50,000.
Yes.
Brian, ni ukweli?
Okay, nilishakwambia hapo awali
Mm. Ni vizuri tuongee, unajua sisi watu.
kwa sababu ya okay, hizo ndio pesa nilikuwa nampea before, but since kila kitu ishamwagika, kila kitu ishajulikana na haizi taka kusema ukweli, itabidi nimesema.
Mm. Mm. But why you shying off bro?
The first time tulisikilizana na yeye
Mbona unaaibika?
nilikuwa nimemtumia 177,000 juu nimekwambia alikuwa na hiyo story yake ya kushoot ngoma zake kuweka YouTube, sijui alikuwa anataka wasanii wa gani wa nini hiyo event yake.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Then tukienda airport nikamwongeza 25K. So basically hizo ndio pesa nimempea tu hii story yote iko hivi, na sijui mbona nilimuingiza kwa hii story by the way, sijui mbona, but all along nilikuwa nataka tu ni safeguard my marriage yangu, but then ni kama
Mm. Mm. Wewe unaogopa Mungu?
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Nataka kusema ukweli. Sitaki mtu hata kusemea hapo. Sawa sawa bro.
Sawa sawa.
Makosa hufanyika. Hmm? Na wewe naona ni kijana mdogo.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Nasema ukweli sasa, utuambie kila ambacho labda umekuwa ukifanya na Brian na Patricia. Tuambie ukweli.
Okay. Okay.
Mhm.
So,
Mm.
sis kwanza pole.
Njoo njoo njoo.
Yeah.
Mtu hawezi ku apologize vile ambavyo na apologize. Talk to your sister right here. Mm.
I'm sorry for deceiving you. It was not even my plan.
Unanisaliti juu ya pesa aki. Nilikuwa nakutumia pesa ngapi?
Sikiza sikiza Sharon. Tunampea ndugu yako time azungumze.
Haikuwa
Sitaki uanze kuropokwa na mambo mingi. Ndio? Haya, nakusikiza bro.
kusema ukweli hata haikuwa plan yangu. Ni Brian aliniingiza kwa hiyo maneno. Me, I was not for it.
Hivyo ndo una apologize ama sijaelewa?
Namuelezea tu venye kulienda.
Okay, mwelezee.
It was not my plan to do it. Sikupenda kwangu. Ni venye tu life huku Kenya tu venye haitupeleki poa, so tafuta tu njia. We thought you were having a good life huko penye ulikuwa. So we wanted just to pata tu kakitu. Haikuwa, did not mean to cause you any harm.
Napitia mbali, sijaelewa any form of apologizing katika mazungumzo yako.
Lakini sisi tunajua mimi nakupenda as a bro. Ni shetani tu iliingilia,
Bro, shetani. Shetani, what do you mean? Wewe ndio shetani.
haikuwa intentional. Haikuwa intentional. Ili happen tu.
Nini happen?
Hizo maneno yenye Brian alikuwa anakupanga.
Nilikuwa na kutrust, bro.
Wacha malize kujieleza. Ukimaliza utuambie, bro.
Okay, naweza fanya nini to make it up to you?
You can't say that.